La Voix du Peuple, média en temps réel. L'information en temps réel, des faits vérifiés, des reportages exclusifs et l'actualité qui vous concerne. Informer avec vérité, servir avec responsabilité. Sauti ya Wananchi, chombo cha habari cha wakati halisi. Habari kwa wakati halisi, taarifa zilizothibitishwa, ripoti za kipekee na matukio yanayokuhusu moja kwa moja. Kutoa habari kwa ukweli na kuhudumia kwa uwajibikaji.
Nous sommes déjà au stade à Kazimia. C'est le club FC Flambeau Raha qui vient d'entrer au stade. Ce sont les échauffements qui commencent au stade Papa Kalenga Kazimia. C'est la première équipe qui vient d'entrer. Voici le public. Voici le public. Tukiwa tayari kwenye uwanja wa Papa Kalenga pa Kazimia, huku tayari timu ya FC Flambeau Raha kutoka katika mji wa Baraka imewasili tayari kwenye uwanja kwa kusubiria watani wenzao wa FC Ngandja Sport, ambapo ndio machi ya kwanza yenye klebe kutoka katika mji wa Baraka itakwenda kuipimana nguvu leo, huku ikisubiria michezo mingine mitatu ambao inapangiliwa kuwa siku ya tatu na siku ya sita na siku ya Inga. Ni machi za kirafiki ambazo zimeandaliwa na Entente ya Kazimia, huku tukiona mchakato wa watu ambao wana mashambra shambra ya kuingia uwanjani. Hapa tunaona timu la Ngandja Sport nalo tayari limewasili kwenye uwanja. Mnamo dakika chache tutakwenda kusubiria kwenye mtanange mkuu, huku katika dakika 90 tutakwenda kufahamu mshindi ni nani. C'est maintenant FC Ngandja Sport qui vient aussi d'entrer au stade Papa Kalenga pour faire face à son adversaire qui est le FC Flambeau Raha, le club de la ville de Baraka. Timu ya FC Ngandja Sport tayari imewasili kwenye uwanja. Mnamo dakika chache tutaenda kusubiri kuona mtanange mkuu ambao utakwenda kushuhudiwa na mashabiki wengi wenye kutoka katika sehemu mbalimbali. Le public déjà au stade Papa Kalenga de Kazimia. Tukiwa tayari kwenye uwanja Papa Kalenga pa Kazimia, mnamo dakika chache tutaenda kusubiria kwenye mtanange mkuu ambao utakutanisha timu mbili gogo, ambao timu ya FC Flambeau kutoka katika mji wa Baraka itakwenda kupimana nguvu katika machi ya kirafiki dhidi ya timu la FC Ngandja Sport pa Kazimia Center. Tayari watu wanaingia kwa wingi sana ili kusubiria kuona mnamo dakika chache mtanange huu. Tayari kiongozi wa timu la FC Flambeau Raha amewasili kwenye uwanja.
Tayari bwana Papi Baruti Hamisi amewasili kwenye uwanja wa
Juu tuko hapa juu ya population, hatuna hapa juu
pa Kazimia kuangalia ambavyo timu lake litakwenda kufanya, na huku katika dakika 90 tutakwenda kufahamu nani mshindaji. Nous sommes déjà au stade à Kazimia où le public est en train d'arriver massivement. Dans peu de temps, le match va devoir commencer. Les deux équipes déjà au terrain. Là, on voit déjà les deux équipes. Tayari timu zote mbili zikiwa kwenye uwanja huu zimewasili. Hapo marefari nao tayari wameingia kwenye uwanja.
Ambao wanakwenda kucheza kabisa na FC Flambeau. Matokeo yatakuwa namna gani?
Mpira umeanzishwa kwenye uwanja wa Papa Kalenga katika kijiji cha Kazimia ambapo timu mbili gogo zinakwenda kupimana nguvu katika mchezo wao kirafiki. Ni dhidi ya timu ya FC Flambeau kutoka katika mji wa Baraka dhidi ya timu la FC Ngandja Sport kwenye uwanja wao wa Papa Kalenga pa Kazimia. Mpira umepigwa hapo katika, tunasubiri dakika 90 ili tujue nani atakwenda kuwa mshindi kwenye mchezo huu.
Sina franga, wende ikale kule bwana.
Monsieur.
Acha kuyo one bako na.
Ndio ekipe mbele
Ilikuwa ya wapi ile?
Kwa ile wakati ya kama ya pili yeye ile tu
Eh, yeye peke
15.
Nabo masantre. Kipembe.
Wanajipanga. Mbona katikati ya Nganja navunjika sana.
Tafuta wanajipanga kabisa. Sekume kuna
Ina. Ndio ile selection wala.
Tumecheza
Tutacheza tu.
Nzuri.
Nzuri.
Gardien kutetemeka tu goli.
Wananchi,
Une fois petit.
Wapo. Shote.
Sasa hapo utaona tu.
Abange mo travail tu. Abange mo manyanga ngele. Apeti cheze mpira apeti. Hivyo.
Hauna kilo frere, acha mkono ile.
Jojo.
Wa!
Obo. Sasa hakuna gardien kule. Ah. Kuna gardien kwa kipopi. Kipopio. Sasa Mkaja bula.
Bo.
Anazuia sekunde.
Unamuua, unamuua.
Habi jui.
Wanaanza kupigwa. Harufu. Harufu ya damu.
Ukanganyaga
Bado ase.
Tunakuwa tunavunjana.
Nakimbia chini huyu.
Chino ako kule na sasa atajua
Mita. Kwa kubagwanya. Na tunakia watatu.
karibu. Chino kwanza Chino nimesema mbea Chino lakini Chino
Haukwata mbietu.
mtu mwenye haudaka kama mseme ajabu sana. Babu na Prosperi ni mkubwa hapa. Oh, ndo kulege.
Hai. Aja.
Ndo kulege.
Ih.
Urazi!
Mama. Ole! Yesu, Yesu penalty.
15 minutes encore, 0 but partout. Le match est équilibré toujours au stade Papa Kalenga à Kazimia.
Ndio mimi nakuwa mtu yule ganja na nani anaanza tengeneza mtoto. Huyo. Drejua ndio kwa. Tosha se.
Ule Jerema tunakutana ndio sisi huyo. Ule depuis jana.
Hapana sio huyu.
Ndio huyo sisi.
Sasa
Au ni akwacha kule maala.
eko nje.
Hapana, ndio sisi.
Oja ngapi?
Ojojo.
Ajamaa. Sema Jojo, sema karanga Jojo au
I. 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 Oh, mama yangu.
Jamaa ndio mablaga sasa.
I.
Hii ndio mablaga bashweri.
Eh. I. I. Utabanyo.
Hata bitira kucheza
Mama
Ni tuni ni kire.
Kipemba kwa shuti zero.
Jojo. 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 Mama he. Unaweza unasukuma. Unaweza piga chombo hapo.
Jojo, changamkia maji, changamkia maji. Pata maji ready.
Maji, maji.
Pata maji ready.
Maji. We maji, maji.
Ewa, ndio kuna hela hivi.
Mofa.
Au juu.
Ndio Jersey master.
Wako kwa sababu ya damu.
Kwa kazi kama ya force uniforme. Alafu Ase sempa eko inji.
Kuja mesa bengapi?
Ih.
Hapa bangaliki bana kina katoni. Frere.
On. Toka piga chombo on.
Pata nje. Japokuwa kumaanisha lakini sasa
Na vile vile.
Fadhili nje vile tu na mabenchero bake ndio wako mstadi. Tuambia sawa.
Jamaa sasa ule.
Hata karanga.
Iko moga wa.
Go.
Batoto Darkei. We. Mtafuta nani hapa?
Goli ona kisini virefu virefu.
Mtoto mwana laza Suzana.
We Prospera bwana.
Wata wewe malaya we. Kama mtamu kende kidora kamgonje.
Goli yo.
Ulaya hapa. Hata bajora sebela ba ingi.
Mkono.
Na kale kasawa kale.
Na huyo seti hapo. Huyu.
Kwa nini ya
Mungu hii.
Ndio kwa wewe wabeti.
Huyo katara hii.
Huyu Rama wa grade.
Naonekana mbaya.
Hakuna
Sasa
Mama ya
Unajua kanganja
Nganje kwani? Sema malizia neno.
Flambeau ndio niko na gato.
Kocha wanasema hivi. Wanakuya.
Hapana mtafuta.
Ni malaya au.
Mama ya Mungu wangu hata watu.
Ona we.
Usitulie baba.
Ona we. Batuyoja na WhatsApp yao.
Kiuno kile sasa nani?
Aliki.
Mwana maji haya.
Okay. Uwanja wangu.
Possession tu mpaka cross hadi mbele ule.
Bapiga kuzero.
Hawa peti wako na mvula kusikia mvula
Obambie aba.
Ona.
Banatujua aba. Sere 11. Na munamulilia.
Komba
Frank.
Na munamulilia 11 eko na 15 bi. 4 bi munakatala.
Tusha
Nduli wale.
Hiyo ni ana onobe afumu.
Oh eh oh. Eh.
Maisha ingiza goli mule tu.
Hawa tumejua nini jina tu.
Nani? Wako na kala mpira wa.
Roger.
Mabalo iko na klase yao.
Na bako na besoin kuiba wende side bote beko.
Tomate ndo tomate hizo za kupikishia.
Tomate boti mzima.
Hivi na nishaongea na kamaka.
Boti.
Weka mpira mimi.
Hii mipira tu.
Jana waliingiza ng'ombe ilikuwa duze ile.
Zegume mavala.
Ngumi.
Zegume mavala.
Ngumi.
Ona hii.
Ngumi.
Jaza.
Ngumi.
Hii.
Ngumi.
Baba hii.
Ile maia.
Ole
Kwenda mbele.
Hawa Flambeau banakia chuma lari.
Rere, unasema kama na mbele.
Banakia chuma lari.
Okay. Kwa shida nini? Ona. Ndio nyuma. Mimi ndo damu.
Bwana pigwa makuta jamaa. Ona. Bwana piga rangi
Hapa bwana. Alicheza kwa
Wapitisha ile yote nani avantage.
Kibi.
Na ingeingia pale abangetia sema walikuwa wana
Aisha kujua vile.
Nyake.
Aisha kujua vile.
Machoboto.
Amisha.
Kuraje, kuraje. Inadundaka ile. Wanatangulia tu. Weka.
Tuma.
Messi. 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 Sasa baba. Sasa.
Takenya iko.
Nyang'anya ule, nyang'anya Jo. Kipembe wapi wewe Jo?
Mafundisho kutia balo chini hapo sasa Kazimia. Kazimia mama asumamie. Kama tita ngoto na vuma kabisa.
Hiki ni kizembe hiki.
Sasa bafungwa goli ingela. Ingela goli.
Nani wangu mlianza kanza kale.
Kazimia majawi amigo mama.
Sasa. Unanilumizia baba. Mungu wangu.
Kana WhatsApp na Kazimia kesho. Bado. Watu kipara ni noma. Hata Zidane alikuwa anacheza na kipara.
Anataka anko nifanye haya.
Ngapa.
Hakuna maige bana banwa.
Sasa tuko na cheza.
Bo saba ndio
Anacheza mbao ngapi?
Piga hata tano.
bana ba.
Tunashaka kuna pia tano nitapata. Bana onekana batu.
Java 2026.
Kitafana nani? Awapigana mtu mrefu.
Huyu ni mrefu kwa jena.
Lakini okay, sparo. Ala
Jaji wakikirwa ruje ya sana sana. Ile ni mama vya maboti ya yo solo boti.
Sasa.
Kulalamika vile.
Ona mtoto kule bwana.
Ya fujo. Mwende kule.
Hii kiwanza FC luku mmeizoea.
Washabikia goli kwa kutia goli sasa wangelie.
Shabikia, kiwanza. Leba. Leba. Mnazoi kiwanza kile. Amisha.
Pata.
Kosa tena
Abonola. Enda abonola mex wa.
Anapana marai. Marcelo.
Ole, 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 ole.
Mechi za kawambi kushinda klasi.
Ako temeka.
Ole.
Lakini mlimponyoka.
Babeni, babeni, babeni.
Ilimponyoka ngole mngefunga ngone.
Amisha.
Rose bana.
Batafungana ini.
Bandika kwa lele tu. Kono kwa lele tu.
Ni Zena nini?
Zena Pedri.
Zena?
Zena Pedri.
Bwana.
Au, mshakala nafasi yangu haya munipishe.
John ule.
Kwa baraka jamaa.
Ndani. Weka mashine.
Toka. Sasa wenye kiwanza.
Wako nafunga wapeti.
Nobre.
Msizuie shehe.
Tokaka tu hapa na ndo pale.
Lakini haya matashi.
Ebo pala bi baba. Wala pala shira pika watoto. Mwanajere wa ita ula. Mwanajere nganje mwanajere wa ita ula.
Ile kapiliana na Mose.
Weka baba, weka baba.
Baro, hapana. Tatuia.
Gani anashinda kama Tresoro.
Sawa.
Nani? Huyu Sparo na sasa kama Tresoro huyu.
Kusele nani?
Huyu Sparo. Ashaenda wapi kwanza huyu?
Baruje
Nyapo. Chipukiza ya kimoja chipukiza hiki.
Bapetu ane bayo alaba.
Haiko wapi? Wa Kazimia Sport. Aoni chipukizi bagode. Bata baua baoni. Ndio tena chipukizi.
Bache manga.
Huyo huyo. Sparo alipanda mbele atabaua. Yeah.
Mama ya. Rose baba. Baba. Kuma.
Bana balo malaya we.
Ile wala kapenda sukume tena mbele kidogo tu.
Kazima kumletea msaada. Problema ba
Atoka.
Hii kombe yake ingenda kuna nani? Benye kombe nani? Reale. Reale. Mwacha kuchukuma.
Flambeau shakata mziki.
Nyimbo za mingi. Nyimbo za mingi. Za Flambeau. Nyimbo za Flambeau mwe muko mu centre ville. Huko sinuko mu nani huko kwetu. Kwetu.
Tena bora hata
Kwanza mwe.
Beti toka uwanja na
40 minutes tabana kufunga goli. Bado na juste 40 minutes.
Wakati ya huwa na moto mkabebelewa.
Yani titi. Yani titi sasa ndio. Yani titi. Atoka kila goli. Ndorere yake.
Mara tatu au jambo na mara kusema
Urudie nyuma.
Moko na bana.
Sasa
Gare maya hata pasi.
Mara Kroos hii mechi
Unaona gode.
Engineer.
anapandisha
Flambeau. Taizifunga timu club ya uno wetu hata imo. Na bado na baonya. Ene club samedi moya tabano hata magoli matano no Flambeau.
Tulipata tupatie nafasi.
Hata matano. Omabeleno hata matano.
Kazimia ni timu. Wewe sisi mwa mtafikisha hii minita mnafunga tano.
Omoungwa. Omoungwa.
Si tuko hapa.
Sebe tuweba kupe. Atukubafunga ngani atu Utamiona humu.
Acha na humu.
Finale nani anabeba?
Tulie.
Na kupe.
Tuangalie kwako mango mwana
Tunaitika Sambi na Nganja Sport.
Sasa tulicheza na banani, tulicheza na banani. Hatukubafunga.
Ni.
Hata uitike au katale.
Swali jibu ya kwanza. Jibu ya kwanza.
Sema ndio.
Yaani titie ndio. Anatoka hivi na goli. Unaona? Yaani chichi. Yaani chichi.
Rudia huku ndani.
Nini kusali kwa tarawe. Tarawe
Hatuna banganja hata acha black.
Chichi. Mtu support.
Hatuna ngambo ya black. Hatuna ngambo ya nganja.
Ana kwanza mimi tena mwaga chumvi mboto yenu. Siku yenu. Mtamwaga chumvi.
Siku ya WhatsApp Real Madrid au Kazimia Sport nani na Flambeau.
Hapana, kasi na sport. Mwa mnachezana na mapile mimi bongo bongo makude. Hauoni? Hauoni kitu kwa nacheza. Hakuna hata umwa mediateur mwako kwa toa.
Wewe dogo wewe. Toka pale kama utaingia. Pumbavu. Unajua kuzuri pale kama
Goli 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 goli. Wow! Baro mpaka
C'est la mi-temps au stade Papa Kalenga à Kazimia. FC Flambeau Raha 0, FC Nganja Sport 0. Tunakwenda kwenye kipindi cha mapumziko ikiwa timu zote ziko sare ya kutokufungana. Tayari kipindi cha pili kimeanza huku wote wakiwa sare ya kutokufungana katika kipindi cha kwanza. Tunasubiria katika dakika 90 ili kujua nani mshindi. Sasa.
Mwa msikimu kale chini.
Jile wakinga.
But marqué, but marqué, FC Ngandja Sport gagne 1 but à 0 à la deuxième mi-temps. Le match est encore en cours. But marqué, tayari timu ya FC Ngandja inaingiza goli la kwanza katika kipindi cha pili. FC Flambeau Raha 0 na Ngandja Sport 1.
Leno.
Kama yenyewe tu.
Mwita. Yale au
FC Flambeau vient d'égaliser. FC Flambeau vient d'égaliser. Un but partout entre les deux équipes. Timu ya FC Flambeau Raha kutoka katika mji wa Baraka imekwenda kugomboa goli katika kipindi cha pili, huku wakiwa sasa 1-1 kati ya FC Flambeau Raha dhidi ya wajaji wao wa FC Ngandja Sport katika kiwanja cha Papa Kalenga kijijini Kazimia. Bado mpira unaendelea katika kipindi cha pili, huko watu wakiwa sare ya bao 1-1.
Na kimya. Iya tabini problem. Piga mugulu. Atino keshi monda bibi. Tubapikingi mubanishe. Nashikolole miyombo na shina.
Kidaka utupe mbele.
Sasa mecho ya chopeti bai dangereux bana bazee basi bali
Ripoti za wengine.
Piki mopa president wa eta. Chimi nyima os.
Ya se ya kom.
Oh. Koso yana kimya mushitende lola bila bibila. Lola bila bibila ano. Kwa iti itendi. Ene shi tende.
Timu ya FC Ngandja Sport inawazisha goli lake la pili la penalti katika kipindi cha pili, huku Ngandja ikiwa na goli 2, FC Flambeau Raha goli 1. C'est le penalty marqué par l'équipe FC Ngandja Sport de Kazimia qui vient de réaliser son deuxième but. Le score reste de 2-1 en faveur de FC Ngandja Sport.
Ese mongo babe goli ambuka, goli ambuka. Atino ngebi. Mo ino na oyo ni. Ombo.
Abela na kenkongo omuntu ono.
Amone.
Efe ole mbo mole mboka obele ama blage abile refa beti inua ya stadi mabile bien fait bi.
Bienfait bile linesman bile ref. Bienfait bile oh ya mtakani telepa ni mtakani ko refa bile mzee oya bienfait bete tambala mboga ya balabala.
Ekalana obona ingele nsawa. Obona ingele nsawa. I ole ile nitende obona ile nitendi no zone nsawo. Nachanga bien fait mi. Hapana ino. Na barike rose twachanga bien fait.
No no
Abile fe ole mboka yino twapikwa goli. Abile fe tele penalty, ebile penalty lo, tele penalty bien fait. Tenonge twabe masafi kama ule.
Yabi ayo mutene lamba no mwadishe ya na bienfait bete
Omugwa. Malafi.
Wewe za wewe shimo ya
tambala. Eje ya lamba bienfait bile ile.
Ah, si. Todire ai. Kibika.
Aniko lalo.
Ayo obayo wala refa. Mangu oba emu e. L'impression ballon ndio refa kwa kisi. Kutu amanga.
Niko mwendo tena.
Ayo
Yanapigwa carton rouge, yeko ba rouge ya.
Unakoma.
Ile ballon.
Yaani timu ya Mbolo wana.
Mpira umekwisha kwenye uwanja wa Papa Kalenga katika kijiji cha Kazimia, huku FC Nganja Sport imepata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya wajaji wao wa FC Flambeau Raha kutoka katika mji wa Baraka. Ifahamishwe kuwa katika kipindi cha kwanza timu hizo mbili zilikuwa bado kufungana, huku katika kipindi cha pili bao la kwanza likachapikwa na wachezaji wa FC Nganja Sport, na kunako dakika chache mchezaji wa FC Flambeau Raha akakwenda kusawazisha goli la kugomboa. Mnamo dakika za kukaribia 90 wachezaji wa FC Nganja Sport wamekwenda kupata penalti kupitia kosa ambalo mchezaji wa FC Flambeau Raha amekwenda kufanya katika maeneo ya surface de reparation, na kwenye penalti hilo lililochapikwa wa vijana wa FC Nganja Sport wamekwenda kujinyakulia ushindi wa goli 2-1. Ifahamike kuwa timu la FC Flambeau Raha linasubiria machi zingine kuanzia hiyo siku ya tatu na siku ya sita na siku ya Inga, ambapo watakwenda kuchapana katika kiwanja hichi hichi cha Papa Kalenga. Ni katika michuano ya kirafiki ambayo imesababisha timu ya FC Flambeau Raha kupatikana katika kijiji cha Kazimia. Ushindi wa bao 2-1 umewapa nguvu wa wanasoka wa kijiji cha Kazimia. Jambo mchezaji.
Jambo.
Unaweza jitambulisha?
Ndio. Kwa majina naitwa Shabani Kibra, jina maarufu Casemiro.
Katika klabu ya FC Nganja Sport wewe ni nani?
Katika klabu ya FC Nganja Sport mimi ni nahodha.
Labda mmekwenda kupata ushindi wa bao 2-1, sijue una furaha gani?
Kwa kweli tunayo furaha kubwa sana kwa sababu mechi kama na hii tulikuwa tunasubiria kwa hamu sana, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kupata ushindi.
Na labda una ujumbe wako kwa mashabiki wa FC Nganja Sport?
Ndio, kwanza nawapa kwanza pongezi kwa sababu ni watu ambao wanatusindikiza, hawapendi kutuachilia, na kwa matokeo ya leo naona wanafurahi sana na tutazidi kuwa nao pamoja.
Labda kwa timu la FC Flambeau unawaambia neno gani?
FC Flambeau ni timu kubwa, ni timu kubwa, siwezi nikaidharau, na japokuwa tumewafunga lakini nawapatia heshima yao.
Upande wa marefari kuna kosa ambazo umekwenda kuziona ukiwa ni kiongozi wa timu?
Upande wa marefa tunashukuru kwa sababu mechi Imeanza vizuri na imemalizika vizuri.
Tunakushukuru. Kama mchezaji unaweza jitambulisha?
Naitwa Matias Bulini Amuri, kapteni wa FC Flambeau.
Katika mechi yenu ya kwanza ya kirafiki dhidi ya vijana wa FC Nganja Sport ambapo matokeo imekwenda kwa bao 2-1, sijui una neno lipi la kuambia wana soka wa FC Flambeau Raha kutoka katika mji wa Baraka?
Football ni na hivyo. Ila imemalizika, tumepoteza kweli, lakini reality ya football kwa kwenye uwanja na iliyotokea imetokea. Kwa tumepoteza mechi ya kwanza, ila kuna mechi bado zinafuatilia zingine za nyuma hapo zilifanya vizuri, lakini
Labda kuna makosa fulani ambayo umekwenda kuyaona kupitia marefari, sijui wewe kama vile kiongozi kapteni una neno lipi la kusema?
Marefari walifanya kama wanawezekano wao, kwa sababu ni nyumbani, hapa ni nyumbani. Mcheza kwa mkutunzwa, hata kama umeona mtu amelalamika hapo. Kosa ambayo tumepata sisi kwa penalty kule ndio ambayo tulipata wakaikatia nayo, lakini akafanya kitu. Ile inawezekana kwa sababu ni football. Na imefikia hakuna kisichowezekana, imewezekana tu. Tumepata mechi, referee hakufanya makosa yake, alifanya kazi inayomstahili.
Labda kwenye mechi zinazosubiriwa hapo nyuma, mashabiki wasubirie nini wa FC Flambeau Raha?
Mashabiki wetu kama kawaida yetu wasivunjike moyo, ila tunawaidia mechi zilizobakia wafanya vizuri.
Tunakushukuru.
Asante.
Jambo mama,
Jambo sana baba.
unaweza kujitambulisha?
Mimi najitambulisha kwa jina la Ange Ramazani wa Nkomba, dada yake Aidi.
Ukiwa kwenye furaha, naona hapo unapiga danse kabisa.
Niko kwenye furaha.
Timu lako limepata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya FC Flambeau Raha. Sijui furaha yako ni nini?
Mimi nina furaha sana kwa ajili tunafunga FC Flambeau, ilikuja nasema itatufunga, lakini leo tumepiga bao 2-0.
Labda kwa siku za hapo nyuma mmekwenda kupoteza fainali dhidi ya wajadi wenu, una ujumbe gani kwa
Sisi tuna ujumbe wale watu wazidi kutusaidia kwa sababu hatuna msaada wowote, watusaidie sana. Sie Banganja maana yake tunateswa. Watusaidie na msaada tu tufunge kasi tuko na furaha ya mingi ba mambre ya Nganja.
wanamemba wa timu la FC Flambeau Raha? Unawatupia ujumbe gani?
Ujumbe wenyewe watalala saa 10.
Tunakushukuru.
La Voix du Peuple, média en temps réel. L'information en temps réel, des faits vérifiés, des reportages exclusifs et l'actualité qui vous concerne. Informer avec vérité, servir avec responsabilité. Sauti ya Wananchi, chombo cha habari cha wakati halisi. Habari kwa wakati halisi, taarifa zilizothibitishwa, ripoti za kipekee na matukio yanayokuhusu moja kwa moja. Kutoa habari kwa ukweli na kuhudumia kwa uwajibikaji.